Fabasaruka alyawma hadid. Allah asema wajaat kullu nafsin maaha, itakuja kila nafsi ikiwa pamoja na malaika wawili, shahidun saikhun wa shahid, yule ambaye anaiongoza nafsi hile katika mahshar, anamuongoza mwanadamu huyu mpaka katika uwanja wa mahshar katika malaika, na yule ambaye anamtulia ushuhuda juu matendo yake. Allah anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha, yani ulikuwa katika ghafla kuhusiana na jambo hili leo. Laqad kunta fi ghaflatin, ulikuwa katika ghafla, umeghafilika. Fakashafna anka ghitaak, tukakuondolea leo kile kizibo, kifuniko ambacho kinafunika ile ghafla, tayari umeshaondoshewa leo kifuniko. Fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo ni kali. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, mtu kuzinduka katika hii hali haitomsaidia chochote, bali ni hatari iliyokuwa kubwa, bali ni majuto ambayo hayana faida. Akaja akazinduka katika haya maeneo. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, ghafla ni maradhi mabaya mno, lakini ina alamat, kadhalika ina asbab, na kadhalika ina uqubat fi dunya wal akhirah, na kadhalika ina ilaj. Katika hii nukta Allah akituwafikishia leo tuzungumzie na nukta mbili katika hii nukta, jambo la ghafla, alamatul ghafla wa asbabuha. Hatuwezi kuzimaliza kwa majlis au majlisatain, bal akthar, lakini japo ala alaqal alamatul ghafla. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, miongoni mwa alama za kumjua mtu huyu yeye mwenyewe kujijua nafsi yake kwamba ameghafilika au kumjua kwamba mtu huyu ameghafilika ni atakasul ani taat, yani mtu kuzembea katika taa. Ukimwona mtu ana kawaida ya kuwa mzembe mzembe, anafanya tahawun katika mambo ya taa, ibadat, bali huyu mtu yuko katika ghafla iliyokuwa kubwa. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah anasema wanafiki wanamkhadaa Allah, wanafanya khadaa kwa Allah na Allah anawalipa kwa mujibu wa khadaa zao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuelekea katika sala wanasimama katika hali ya kiuvivu uvivu. Yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanawaonyesha watu kwamba wanafanya ibada na wala hawamtaji Allah isipokuwa kwa uchache. Kwa hiyo kuwa na takasuli katika taa hii ni alama ya ghafla, bali imekuja katika Sahihain na lafdhi ya Imam Muslim, sahihi ya hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, athqalu salawati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa. Sala iliyokuwa mzito kwa wanafiki ni sala ya isha na sala ya alfajri, lau wangalitambua yale yanayopatikana katika ujira katika sala mbili.